Kuna maimamu wawili wamekubaliwa kwa ijmai kuwa ni maimamu. Wa kwanza nani? Abi Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim mbele bin Mughira ibn Bardizba. Huwa Bardizba alikuwa majusi, hakuwahi kusilimu. Alisilimu ni Mughira, alisilimu kwa kabila moja kule Bani Jof, akamkulia Aljofi Al-Bukhari, Al-Imam Al-Bukhari kwa ufupi. Huyo akisoma fiqh, akaja shekhe lake isemekana Ishaq bin Rahawe, akama huyu kijana akifuata hadithi atakuwa imamu katika hadithi. Basi akashughulika na hadithi miaka 16 asafiri akipa, na Mungu alimpa dhakaa Imam Bukhari hali ya juu. Alikuwa achukui kalamu na karatasi, alikihifadhi, kisha akarudi baada ya wiki mbili tatu akaja kaziandika zote. Na kule akaandika hadithi alikiswali raka mbili, kisha akaja katika Rawdatun Nabawiyya akasahihisha zile hadithi. Hadithi alizopata akasema zipata karibu ya 600,000. Sio idadi ya hadithi, mapokezi ya hadithi kwa huyu kwa huyu, akachagua nyingine kaziacha, akachagua hizi ambazo zimo ndani ya Sahih al-Bukhari 7,000 mukarrara, lakini 2,200 na kitu tu peke yake, lakini mukarrara. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni hodari sana kwa hadithi. Tuwape mfano mmoja tu. Jamaa walitaka kumjaribu wenye hadithi, wakatoka watu 10 wakamwendea Imam Bukhari, tutakuuliza masaili katika hadithi. Mmoja akasoma hadithi kinyume kinyume, alhadithi almaqlub. Imam Bukhari akasema la arifu, sijui hadithi hii. Kasoma ya pili, la arifu. Jamaa akabadilisha zile hadithi, la arifu, la arifu. Jamaa akasema huyu kumbe hajui kama bwana. Wale jamaa kama huo ndio ajua, lakini una lengo lake. Baada ya kumaliza akaambia sasa nitakuwajibisha ile hadithi ya kwanza wewe uliisoma kadhaa na sawa nini. Sasa unaweza sema ajabu kwa aliisoma ile makosa kisha ndio kaisoma sawa. Kama atasoma sawa ingekuwa si ajabu. Kwanza kaisoma makosa. Ndio kina Ibn Hajar kina Imam Nawawi akasema si ajabu Bukhari kuhifadhi hadithi 100 mara moja. Ajabu ni kuhifadhi makosa. Akahifadhi makosa kisha kaisoma sawa. Na hakukosea. Hadithi ya kwanza akaitaja kwanza, ya pili, ya pili, ya 30, ya 30, ya 20, ya 45, hakudanganyika hata kudanganyika. Jamaa hapo akakubali kuwa huyu ndio Sheikhul Muhaddithina. Akapata mtihani kupingwa na shekhe lake Adh-Dhuhli, kampinga kwa masala madogo, masala yaligia fujo la khalqi al-Qur'ani. Qur'ani imeumba haikuumba. Al-Imam Bukhari kwa ajili ya kukimbia fitna akasema lafdhi bil Qur'ani makhluqu, hili tamshi langu nisome al-Qur'an, hili limeumbwa. Shekhe lake kwa nini kujibisha namna hiyo? Ikawa ni hasira kubwa, kazi ile watu wasinene naye Imam Bukhari, wasimkurubie. Akamkurubia ni Imam Muslim peke yake. Ikawa balaa sana, mpaka akatoka akaenda kwao Khartanke huko, akaenda akafa. Kaburi yake miaka mitatu yatoa harufu ukipita wewe. Imam Bukhari husema ma adkhaltu fihi illa sahih, mimi katika sahihi yangu sikuingiza la hadithi hiyo. Wa ma taraktu min as-sahihi akthar, niloziacha katika sahihi nyingi zaidi. Wala hii hadithi katika Bukhari hamuna, si lazima iko katika Bukhari. Mwenyewe Bukhari maana ameziacha nyingi. Kwa ufupi yule Imam Bukhari hatuwezi kumaliza sana. Alikufa Lailatul Eid, Eid al-Fitr. Ikaidi ile siku ya makole haikuwa, ikaidi kubwa kuzikwa al-Imam Bukhari.